Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea na tafsiri ya Surat Al Haqqah na tulisimama katika aya ya 44 baada ya kiapo cha Mwenyezi Mungu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, fala uqsimu bima tubsiruna wama la tubsiruna. Kiapo cha Mwenyezi Mungu kwa kila kile ambacho mnaviona, vile ambavyo mnaviona anaapa, na msivyoviona pia anasema innahu laqawlu rasulin karim. Kwa hakika hii Qurani ni kauli iliyoletwa na mjumbe mwenye heshima. Rasulun karim hapa kama tulivyoeleza ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyetumwa, na limetumika neno qaul baada ya kusomewa anasoma fa idha qara'nahu fattabi qur'ana, isome. Kwa hiyo imekuwa kauli ya Rasul, lakini kalamullah. Asikubabaishe mtu akasema mbona hapa ataja kauli Rasul Karim akasema ni Muhammad, na katika idha shamsu kuwirat kule innahu la qawlu rasulin karim dhi quwwati inda dhil arshi makin muta'in thumma amin. Ile kule ni Jibril. Ndio hawa kauli wamechukua kutokana na kalamu Allah, wakileta kwa kauli kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesema qala Jibril li Muhammad kauli. Kwa hivyo kauli inanasibishwa na kusema baada ya kupokea maneno ya asli ya mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala, kalamullah. Kwa hivyo ile kauli Rasuli Karim kwamba msimsingizie mkamwambie mtunga mashairi, wa ma huwa biqauli shair. Na hapa kutetea kwamba ni maneno ya Allah aliyetumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuyafikisha na akayafikisha, wala sio kufikisha tu kwamba yeye msimsingizie kwa ni mshairi. Ma huwa biqauli shairi, sio kauli ya mshairi haya. Mkipima mkatazama kama tulivyoelezea ya hidayah iliyokuwa ndani yake, maneno ya kiungu kabisa, amri zilizokuwa ndani yake, utukufu wa Mola unaonekana katika aya hizi, dalili na ishara zote za kwamba haya ni maneno ya Allah. Qalila ma tu'minun, mashairi nyewe mengi hamuamini, lakini haya lazima muamini. Kila kitu katika Qur'ani lazima muamini. Innahu, hii Qur'ani la qawlu rasulin karim wama huwa biqawli shair qalilan ma tu'minun wala biqawli kahin, wala si kauli ya kuhani ambao wanaropokwa tu maneno yasiokuwa na maana wala yasiojulikana, halafu wanakupeni mambo ya prediction, wanakuelezeni ya mbele yatakayotokezea, na ilhali uongo mtupu. Qalilan ma tadhakkarun, kama yakumbuki machache mnayokumbuka, na tushaelezea hii. Lakini hii baada ya kiapo hichi anasema kwamba tanzilun min rabbil alamin, huu ni uteremsho kutoka kwa Mola wa viumbe vyote, Rabbul alamin. Walaka alhamdu ya Rabb, laka alhamdu liannaka rabban lil alamin. Yeye ndio Mola na mlezi wa kila kitu, walimwengu wote. Tanzilu min rabbil alamin. Kwa hivyo ikiwa maneno haya katumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utetezi wa zaidi pia kwa kusema aya hii ya 44, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bilyamin thumma laqata'na minhu alwatin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Akasema walau taqawwala alaina, katika njia ya kuonesha kwamba maneno haya Mwenyezi Mungu yameteremka kwa uaminifu. Nazala bihi ruhul amin, ameshusha na maneno haya ruhul amin Jibril alayhi salam kumpa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mwenyezi Mungu akasakafal kwamba haya nitahifadhi, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi ndio tulishusha dhikra ya Qur'ani, tanzilu min rabbil alamin. Asema wa inna lahu lahafidhun, tutahifadhi. Kwa hivyo yatakuja kama vile vile.
Kama alivyopewa atasema, hata neno qul asibadilishe. Qul huwa Allahu ahad, hasemi huwa Allahu ahad. Maneno ya kidesturi, sema kitu kadha kadha. Kwa hiyo ukisema ile neno sema hutulitia, lakini Qurani imebakia ili neno lisibadilike hata moja. Qul huwa Allahu ahad, qul araaitum in ja'ala Allahu alaykum al-layla salmadan ila akhiri ayat. Qul inabakia vile vile. Kwa hivyo utaona kwamba walau taqawwala alaina baadhi al-aqawil, dalili nyingine ya kukitakasa kitabu hiki Qur'an na kutakasa maneno ya Mwenyezi Mungu kwamba hayaongezwi kitu katika maneno yake, hayapunguzwi kitu, hayabadilishwi kitu. Walau taqawwala, anasema lau kama taqawwala alaina, akalituzulia akasema, min asli neno qaul, taqawwala alaina baadhi alaqawil, baadhi ya maneno tu, la akhadna minhu bilyamin, basi bila shaka tungelimshika kwa mkono wa kulia na mkono kasari nyuma bwana, tungelimshika mkono wa kulia. Na dalili ya shiddat almask al-akhdh, kule kwa nguvu, kwa kulia inatumika neno kuonyesha nini? Kwa nguvu, kitu chochote kile utumia kwa nguvu, sema mkono wa kulia. Alafu ikisha nini? La akhadhna minhu bilyamin, tungelimshika kwa mkono wa kulia. Thumma laqata'na minhu alwatin, kisha tungelimkata mshipa mkubwa ule unaoshikamana na moyo. Ukikatwa huo khalas, inakuwa hakuna maisha. Kwa hivyo mtu anakufa hapo hapo. Na hili ikiwa lau taqawwal alaina baadhi alaqawil, lau angelizidisha neno au akazua neno akatia chochote baadhi ya maneno angeliongezea, basi tusingelimwacha, tungelimuondoa duniani hapo hapo. Na katika hii tafsiri al-Muntakhab ameongelezea kuelezea, anasema katika Sheikh Ali katika kutafasiri kwake katika footnote kwamba Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati 18:20, lakini nabii atakayenena neno kwa kujikinai kwa jina langu ambalo sikumwagiza kulinena, au atakayenena katika jina la miungu mingine, nabii yule atakufa. Hivi ndivyo alivyoongeza Sheikh Ali katika tafsiri Muntakhab chini katika footnote kwamba hili ni alaka baina mja na Mola wake. Hakuna nasab, hakuna ukaribu, hakuna ujamaa. Amri ya Mwenyezi Mungu, hakumchagua mtume yoyote wa kweli akafikisha ujumbe ila mtume yule Mwenyezi Mungu amemjalia moyo msafi, qalbin salim, moyo ambao hauna maneno ya kubabaisha na uzushi na kunyongeza, bali anafikisha ujumbe kama vile vile alivyotumwa. Allahu laysa ladayhi qaraba maa ahad, hamna ukaribu wote au kusamehe kwa jambo lolote ikiwa maneno au uhalifu wa kumzulia Mwenyezi Mungu kitu asichokisema kabisa. Na ndio kwa maana akasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi ndio tushusha ukumbusho dhikra na tutahifadhi, kwa msisitizo wa inna lahu la lahafidhun, tutahifadhi. Kwa hivyo hawezi kuongezwa. Walau taqawwala alaina ba'd alaqawil. Nini maana aqawil? Aqawil maana yake aqwal, lakini shatana ma baina aqwal wa aqawil, tofauti kubwa sana. Aqawil maana nini? Ikhtalaqa waftara alqawl, amebuni na kuzua qawl. Aqawil, aqawil na wenziwe na dada zake aqawil, maneno ambayo uqula aqawil, asatir ustura, aajib ujuba, akadhib ukdhuba, katika wazn afula. Ufula likulli ma huwa kidhb, Likulli ma huwa kadhib, lolote la uongo linaingia. Na ukisikia mtu anakuambia maneno haya upuuzi tu, mujarrad aqawil, yani mujarrad shai'at, rumors au kalam ghair muakkad, maneno yasiokuwa na uhakika ndani yake. Hiyo ndio maana yake aqawil. Na maneno yote haya ya familia ya ufuula, afail, uqula, aqawil, ujuba, aajib, ukdhuba, akadhib, udhuka, adhahik. Adhahik vichekesho tu hivyo, asatiru alawalin, ustura ya nini? Kisa hakina asli, katika hadithi za Esopo hizo, hadithi za kale tu, maneno hayo ustura, asatiri, naona yote hayana asli ya ukweli. Qaul, aqula, aqaul, hata uqula halitumiki mufrad, inatumika basi ni jam'i yake, wingi wake aqawil, lakini mingine yote na yake nayo nini? Akadhib, kadhib, uongo uongo mtupu, hayo unazungumza ajib, ujuba, yani jambo nini la kustaajabisha, strange, jambo geni kabisa, sio katika maana. Kwa hivyo haya adhahik, vichekesho tu, udhuka, adhahik, aqawil, maneno yani ambayo hayana ukweli hata tone ndani yake, kwa sababu qaul inaweza kuwa qaul batil na qaul haq, qaul sidq wa kadhib, kweli na uongo qaul, lakini uqula aqawil ni uongo mtupu ndani yake, hamna asli kabisa maneno hayo. Lau angeliongeza neno ambalo lisiokuwa na maana kwa kutumia aqawil, sio aqwal. Aqwal ni maneno hasa. Lau angelitumia aqawil, jinsi namna kudogosha, kufanya dogo kabisa hicho kinachotaka kuongezwa kwa qaul aqawil. Na hii ndio uslubu ya Mwenyezi Mungu katika Qur'an, kila neno lina maana yake kubwa sana. Lianna almutakallim huwa Allah, alkalamu huwa Allah. Kwa hivyo walau taqawwala aqawil, lau angelitia hata la uzushi, hata neno lisiokuwa na maana, bali hata harufu moja katika herufi, basi angelitia basi la akhadhna minhu bilyamin, tungelimkamata kwa mkono wa kulia. Kwa mkono wa kulia, dalili ya kuonesha kwa nguvu, na hapo hapo tungelimkata, piga mfano wa zamani wanapotaka kumua mtu wanamkamata kwa mkono wa kulia, bimaana asiweze kutoka, akapigwa upanga mmoja shingoni, ukakata ule mshipa unaopeleka damu katika moyo, halasa akaondoka duniani. Hapo hapo anaondoka duniani. Kwa hivyo ukitizama katika maneno haya kwamba angelikuwa amezusha neno, basi ungelimuondoa duniani tena. Basi fama minkum min ahadin thumma laqata'na minhu alwatin, tungelimkata ule mshipa mkubwa wa moyo, akafa hapo hapo. Fa basi fama minkum, hapana yeyote kati yenu, katika nyinyi hakuna yote, min ahadin, sio wengi, hata yeyote. Na ahadin inatumika kwa wingi na mmoja pia. Ma minkum min ahad, hakuna yeyote katika wote ulimwengu mzima, hata akikusanyika binadamu wote na nguvu zote za ulimwengu. Fama minkum min ahadin anhu hajizin, angeweza kutuzuia kwa kumfikia yeye na kumua na kumtoa duniani, au kwa kumlinda yeye asitokezee jambo. Kwa hiyo hakuna yote anaweza nini kutuzuia tusifanye jambo letu, au kumkinga lisifike jambo letu kwake. Ana yote maana moja takriban. Yahjuz shay, anakizuia anakificha ili kinini kisifikike na yeyote mwingine kukiathiri. Fama minkum min ahadin anhu hajizin. Na Allah kama alivyosema, hakuna mawasiliano baina mja katika amri yake akapenyeza lake na Mola mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio ikaja kauli hiyo la taqawala kule anasema katika sura Zumar, qul afa ghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun. Qul, mwambie ya Muhammad, afa ghayra Allahi ta'muruni an a'budu ayyuhal jahilin, nataka ni muabudu ghairi Allah enyi majahili. Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika, na ujue kwamba Umeshushiwa wahi wewe na walokuja kabla yako. Wahi unasema nini? Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Lau ungelishirikisha Mola, ungelimshirikisha Mola, basi amali zako zote zingeliharibika. La in ashrakta la yahbatanna amaluka wala takunanna min alkhasirin, na utakuwa miongoni waliopata hasara na kwenda motoni. Bali llaha fa'bud, bali Allah mwabudu, wa kun min ashakirin, na uwe miongoni mwa wenye kushukuru. Hivyo Mwenyezi Mungu anasema la in ashrakta la yahbatanna amaluk, lau ungelimshirikisha basi amali zako zingeliharibika. Watakunanna min alkhasirin, utakuwa miongoni mwa waliopata hasara. Na Habib an-Najjar katika kisa rajul ashabi Yasin, Habib an-Najjar aliwaambia nini? Wama liya la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un, kwa nini nisimwabudu yule aliyeniumba na ilhali kwake tutarudi? Wa ilayhi turja'un, kwake mtarudi. Attakhidhu min dunihi aliha. Anasema nini Mola Subhanahu wa Ta'ala? Wataka mimi nichukue ghairi ya Allah kwa ndio miungu kama mnaabudu nyinyi masanamu? Attakhidhu min dunihi aliha in yuridi rahmanu bidhurr, in yuridi rahmanu bidhurr, pindi Allah mwingi wa rehma, jua rehma zake zote, lakini akinitakia mimi madhara yanifikie, la tughni anni shafaatuhum shay'a, hiyo miungu yenu mnayoabudu haitosaidia kitu maombezi yao, wala yunqidhun, wala hawezi kuniokoa wala kunifaa. Ikiwa ni hivyo, inni idhan la fi dhalali mubin, hapo nitakuwa katika upotofu uliokuwa dhahiri kabisa. La inni amantu bi rabbikum, mimi nimemwamini Mola wenu, fasmaun, sikizeni. Hapo ndio utapata pepo, kila dkhulu janna. Na kauli hii mfano wake, mfano wa kauli iliyokuja katika Surat Al-Mulk mwisho, waliposema la yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Haya, tuambie basi kama kweli unasema kweli wewe, tuambie lini hicho kiyama. Kul inama alilmu inda Allah, mimi sijui kitu, wa inama ana nadhiru mubin, basi mimi ni mwonyaji tu wa kukuelezea na kukubainishia mambo. Akasema alafu Mwenyezi Mungu, qul, waambie, araaitum, mnaonaje? Waambie ya Muhammad, huyu ndio Mola wako na alaka baina yako wewe na wewe Muhammad. Qul araaitum in ahlakani Allahu wa man ma'iya, akiwa Mwenyezi Mungu anataka kuniangamiza mimi na wale kwa pamoja na mimi walioamini, au rahimana, au akitaka kuturehemu sisi, je, nyinyi mtakuwa katika hali gani? Faman yujiru kafirina min adhabin alim, nani atakayewalinda makafiri katika adhabu kali inayosubiri? Hii ndio alaka baina Allah na nini na mtume wake. Na Mtume saa sallam si yeye tu, Nabii Adam alipokula tunda alokatazwa, adabu yake ikawa nini? Ihbitu minha jamian, pamoja na mashetani yote mtoke. Hakuna mzaha katika amri ya Mwenyezi Mungu wala kupunguza au kubadilisha kabisa. Nabii nani? Yunus kidogo tukosa, aliondoka bila ruhusa ya Mwenyezi Mungu. Wadhanuni dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdir alayhi, katiwa adabu mpaka akatupwa baharini, akaingia katika tumbo la samaki mkubwa, fanada fi dhulumat, lakini katubu, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, fastajabna lahu. Hapo akapata istijaba, akatolewa, katiwa katika shida na mazonge, na Mwenyezi Mungu akamtoa. Na Nabii Nuh alipokuwa mwanaye akaambia, qala inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa haq wa anta akramu akram. Kaambia nini? Nuh, innahu laysa min ahlik fala tasalni ma laysa laka bi ilm inni a'idhuka an takuna min aljahilin, usije ukaniomba kitu ukaniambia kitu ambayo wewe halikuhusu, nakupa waidha ya Nuh, usije ukawa miongoni mwa jahili wakenda motoni. Kwa hivyo na kadhalika, la mke wa Nuh wala mke wa Lut hajaweza kusaidiwa na waume zao, bali wanakwenda kuangamizwa kama ilivyokuja katika mfano Katika nini, dharaba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fakhanatahuma, walikuwa chini ya waja wetu wazuri wema, wakafanya khiana kwa khini waume zao, ikawa watu wa motoni. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anapotoa amri basi mtume hawezi kubadilisha kitu, na amemchagua kwa mtume kwa sababu anajua katika moyo wake hatuweza kubeba shirki wala hatuweza kubeba katika nyoyo zao mitume hawa waliowachagua unafiki au kupinga amri au kwenda kinyume na maamrisho yanayopewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipokuja katika aya nini, alipouliwa ami yake Hamza katika vita vya Badr, vita vya Uhud, kuna yaliyosemwa, ingawa hadithi imedhaifishwa, akasema wallahi la umathilana 70 minhum makanak ya Hamza. Anamwambia Hamza wakati yeye kishauliwa na ini kutolewa na kutafunwa na Bibi Hindi, akasema wallahi la umathilanna bi 70 minhum makanak, badala yake 70. Yakasemwa hadithi fi dhaf, lakini imesema wa in aqabtum, sababu ya kushuka hii, wa in aqabtum faaqibu bimithli ma uqibtum bih, mkiwa mnataka kulipa kisasi basi kwa mujibu wa vile mlivyotendewa, basi msizidishe. Na aliposema nitaua watu 70, au faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaykum, yoyote yule aliyekufanyeni adui na nyinyi mlipe hivyo hivyo. Na hii katika jihadi, katika vita, sio nje. Ndio kwa maana ikaja hapa wa in aqabtum faaqibu bimithli ma uqibtum bih, mlipe kama vile vile, moja kwa moja, mbili kwa mbili. Wala in sabartum, na solution ya pili, kama mtasubiri, basi lahu khairul lisabirin, hilo linakuwa jambo kheri kwa wale wenye kusubiri. Kwa hivyo lau taqawwala baadhi al-aqawil, hata kutiwa nini uwepesi wa hizo kauli zenyewe au maneno, hata vijineno vidogo vidogo tu vikaongezwa, baadhi al-aqawil, kama tunasema uqula aqawil na nduguze aqawil, adhahik wa asatir wa akadhib wa ajib, yote familia moja katika wazn afail, maneno ambayo ya upuzi, yasikuwa na asli, ya kuchekesha, ya uongo, aqawil. Basi la akhadhna minhu bilyamin, tungelimshika tukamwondoa duniani. Thumma laqata'na minhu watin fama minkum min ahadin anhu hajizin, hakuna yote katika nyie anaweza kutuzuia tusitekeleze ile jambo tutakutekeleza. Rasul sallallahu alaihi wasallam analaumiwa katika baadhi ya haya, lakini msifikiri lawama ni lawama. Anapoambiwa neno na Mwenyezi Mungu, kullu atab rasul fahuwa lisalihi. Itabu rasul anapokaa akaliambiwa jambo, basi ujue kwa maslaha yake. Na mfano wake kama Sheikh Sharan anapopiga ni mfano wa baba anayemshambulia mtoto wake yule asiyetaka kusoma, anamshambulia mashambulizi makali. Kadhalika anamshambulia mtoto wake mwingine ambaye anajitesa katika kusoma mpaka alfajiri, hataki kupumzika, anamrudi. Je, marudi kwa maslaha nani? Kwa maslaha yake mwenyewe. Na ndio kwa maana hata ilipokuja abasa watawalla an jaa al-ama ma yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'u dhikra, lipi jepesi? Kukaa na sanadid Quraysh, vigogo vya Makuresh wakubwa, na kujaribu na kuingika na kuhangaika nao ili watakaslimu, wakislimu wao wataingia wengi, au kumwambia yule Ibn Umm Maktum alikuja kipofu akaambia alimni mimma allamaka Allah, nifundishe alokufundisha Mola wako, akakunja uso. Huo ndo wakati wenyewe kujia sasa hivi. Ukikaa wewe ushaslimu, subiri, wacha nihangaike nao hawa. Na Mwenyezi Mungu akamrudia yule bora kuliko hao wasiotaka kuslimu, acha nao, laisa alayka hudahum, sio kwako wewe juu yako, lakini Allah yahdi man yasha, sio juu yako wewe kwamba wakitaka waingie sitaki, falallaka bakhi'un nafsaka alla yu'min, unajitesa nafsi yako kwamba lazima watakaamini, la, wachie. Kwa hivyo ukitizama hata yote, hata Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na amri juu ya mambo. Wanakuja wanafiki, ya Rasulullah, mimi nyumba yangu ina buyuta na aura, walaisa biaura.
Nyumba yangu si wazi, nyumba yangu si mbovu, si kuna ukuta umeanguka, nataka kutengeneza, mimi siwezi kwenda vitani, mimi hivyo. Atoa udhuru, ambia kaa kaa kaa, eh? Na Mwenyezi Mungu anamrudi, lima adhinta lahum, kwani umewapa idhini kuache? Lakini la, anatanguliza nini? Afa Allahu anka, kabla sijakulaumu Allah amekusamehe. Afa Allahu anka lima adhinta lahum, amekusamehe, kwani unawapa? Wache waende wapate mateso, wajitia la ilaha illallah na Muhammad rasulullah, halafu kumbe huko wanaficha kufuru yao ndani, wanafiki. Wache waende wakateseke na wao wakapata tabu, lakini wakienda watakupeni tabu. Wache wakae bora vile vinarudi vile kwamba bora wakae wasende, kwa sababu ni alama tu, idadi tunazidi, lakini kama walivyorudi wakanyofoka katika vita vya Uhud, wameondoka 1000 wakanyofoka. Abdullah ibn Ubay ibn Salul rasi munafiqin akasema, ya Rasulullah, nimekwambia kwamba tukae ndani tupigane nao Madina, unataka lazima tutoke nje tuwafuatie. Mimi bwana natoka na watu wangu. Akachomoka na watu wake, akachukua karibu 300 wanafiki wenzake, akarudi nao akabakia 700 na 1000, na jeshi lilokuja mushirikina huko watu 3,000. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, likiwa hasa jambo la kumrudi Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye mwenyewe kasema inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Amekusamea kila kitu, kila kitu amekusamehe, kilichopita, kijacho. Waliutima ni'matu alayka, atakutimizia neema zake zote juu yako wewe. Wayahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza, atakuongoza njia iliyonyoka, atakunusuru nusura hali ya juu kabisa, nusura hali ya juu kabisa. Huyu ndio mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Lakini anapokuja itabu kwa neno la kama kurudiwa, sio kwa sababu anayo haki ya kufanya vile, lakini la nakwambia lilokuwa bora, wallahu alam taban. Kwa hivyo tusichukulie itabu kama ni upungufu kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, abadan kabisa. Na ujue kwamba yote aliyosema katika kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu amemrudi Mtume sallallahu alaihi wasallam yameshuka kwa wahi na kwa siri. Kama kweli siangelificha lakini kweli kayazungumza na akayasema yote kwa wazi kabisa. Amin. Kama alivyokuwa Jibril mwaminifu, nazala bihi ruhul amin, na yeye pia alyawma akmaltu lakum dinakum atmamtu alaykum ni'mati, nimetimiza neema yangu na wewe umetekeleza kuwafikisha yote. Kwa sababu na ikiwa hujafikisha fama ballaghta risalata, ikiwa hujafikisha basi hujafikisha kauli yake. Kakupa kazi na ujue kwamba malipo yako wallahu yasimuka minan nar, minan nas, Mwenyezi Mungu atakulinda na malipo yako makubwa yanakusubiri. Kwa hivyo amebaligh kila kitu, hajaficha kitu. Jua kwamba wahi umeshuka kwa siri. Kwa hivyo amehifadhi ule uaminifu wake, akafikisha jambo lilokusudiwa kulifikisha. Hadha huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uaminifu wake ndio unasababisha kusema kama alivyoshushiwa na pia kuto kuongeza jambo. Na kwa hivyo lau angeliongeza Mwenyezi Mungu aliposema hivi na kauli zote kama tulizozungumza hizi, dalili ya kuonesha kwamba Qur'ani imebakia in its purity, katika usafi wake vile vile, bila kubadilishwa, bila kuongezwa, bila chochote, vile vile kama ilivyoshuka. Hadha huwa kalamullah tanzilu min rabbil alamin wa innahu latadhkiratun lilmuttaqin. وبهذا نكتفي والله أعلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.